Novemba 22 mwaka 2019. Hii ni News Update ikitoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo upande wa mashtaka leo umeieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi inayomkabili Blogger Shamim Mwasha ambaye ana umri wa miaka 41 pamoja na mumewe Abdul Nsembo ambaye yeye ana umri wa miaka 45 bado haujakamilika, na hivyo umeiomba mahakama ipange tarehe nyingine ya kusikilizwa. Haya yameelezwa na wakili wa serikali Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi Janeth Mtege wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutaja. Wankyo amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, hivyo anaomba ahirisho la kesi hiyo. Hakimu Mtege ameahirisha kesi hiyo hadi Desemba 6 mwaka huu na washtakiwa wote wamerudishwa rumande. Nikukumbusha washtakiwa hao wanatuhumiwa kwa kukutwa na kusafirisha dawa za kulevya mnamo Mei 1 mwaka 2019, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Nikusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV usiache kuendelea kutufuatilia hasa katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, lakini kwa upande wa Twitter sisi unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel, endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.